Bongo Movie ya zamani kipindi kile nyie mnafanya wakati ule mnaanza, na siku hizi inaonekana kuwa na mabadiliko kidogo. Inaonekana tasnia kama ilikuja ikayumba kidogo. Labda nini siri ya kuyumba kwa tasnia kidogo na sasa hivi kuonekana kama inarudi tena?
Mwanzo hapa kati kazi holela ziliingia. Kila mtu alikuwa producer, kwa hiyo mtu akipata hela zake milioni 2-3 naye anakuwa producer kwa sababu milango ilikuwa wazi. Mtu yote anaweza kuingia kufanya kazi, kwa hiyo wakaingia watu wasiokuwa na utaalamu na hizi kazi. Kwa hiyo kazi zikaingia sokoni za ajabu ajabu, za ovyo ovyo, kwa hiyo wote tukahesabika kama bongo movie. Kwa hiyo tukaanza kupoteza wateja wetu. Watu walikuwa wananunua kazi, mtu anaweza kawa producer sawa, tukatai, lakini akaniita mimi alafu akaita watu wengine ambao sio wasanii labda 10. Kwa hiyo akaweka picha yangu kwenye cover. Sasa mashabiki wangu labda mashabiki wa Dude wakasema da, hebu ngoja tununue kazi ya jamaa. Wakija kununua nakuta mimi nimecheza vipande viwili vitatu, movie nzima wamecheza watu wasioeleweka na pia hawakufanya vizuri. So
Kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wameonekana kulewa ustaa sana na kutofuata maadili ya tasnia. Walikuwa wakifanya mambo ambayo yalikuwa yanaichafua jamii. Labda jambo hili wewe unaweza ukalizungumzia.
ndio maana anasema kuna watu wamebahatika kupata majina, si kwamba wasanii au wana uwezo, labda wana muonekano mzuri au walibahatika kupata nafasi kipindi ambapo nafasi ziko wazi zaidi na hawakuwa wana nidhamu ya ile kazi. Unajua hii ni taaluma na ni kama vile kuwa mwalimu, kama vile kuwa jaji, kama vile kuwa mtu mwingine yoyote, si unanielewa? Hii ni kazi ambayo ukiheshimu na yenyewe itakuheshimu na watu watakuheshimu. So tuliingiza watu tofauti tofauti, hatima yake ndo matokeo yake. Lakini wote mnahesabiwa kama bongo movie kwa sababu tayari wanaonekana katika movie. Basi wale waliharibu hii fani.
Nakushukuru sana kaka. Bwana, tulikuwa na Dude kwenye Jicho la Uswazi.
Asante sana.
Usisahau.
Hapo ni msanii ambaye unatarajia ndoto zako zitimie, basi kupitia kampuni inakwenda kuvunja, unakwenda kuwa msanii kwa jina la Yesu. Nawashukuru sana, namshukuru mama yangu Natasha yuko. Hebu simama upungie watu mkono mama, simama, simama mama yangu. Asante, ubarikiwe. Mzee wangu Tiro, simama, nimekuona mzee nako. Ni wazee wa siku nyingi ambao wanaofanya tasnia ya filamu, mnaogopa. Asante sana, mbarikiwe.
Yeah. Lakini vile vile tumsikilize tu kwa ufupi zaidi, tumsikilize rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye alisema yeye atakapoondoka atabaki kuwa mlezi. Tumsikie.
Ni kazi. Waheshimiwa wasanii, mambo. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuzungumza mawili matatu. Leo nakutana na wasanii, lakini ni jambo bora zaidi katika suala la filamu. Wakati naondoka, na kwa sababu mimi sina nongwa, nikawasema kwamba nitazidi kuwa mlezi wenu. Sasa wanasema bwana, siku zote wanasema kizuri kula na mwenzio. Kwa hiyo nilipopata mwaliko huu, nilikuwa nje ya nchi, nikaambiwa kwamba kuna watu mzee wanataka kuinua sanaa zaidi. Mimi nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi maafisa hapa amekuja, wanasema kijiji hakikosi kuwa na wazee, na popote pale anapokuwa utu uzima, mtu uzima dawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.